Ndugu Ali Ngingite, meneja mwandamizi kitengo cha wateja binafsi, waandishi wa habari, washiriki wa shindano, staff wenzangu wa NMB za asubuhi. Asubuhi ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya kugawa zawadi kwa washindi na washiriki wa Go na NMB Fantasy League. Kabla ya kutoa zawadi hizo, ningependa nielezee kidogo juu ya Go na NMB. Go na NMB ni jukwaa la vijana ambalo benki yetu ya NMB ilianzisha mwezi wa 5 mwaka 2021 kwa lengo la kujumuisha bidhaa, huduma na manufaa ya ziada yanayomhusu kijana. Kupitia jukwaa hili, benki imemfikia kijana kwa kuanzia kwenye akaunti, mikopo, malipo, elimu ya fedha, matamasha na mahusiano na wadau mbalimbali wa vijana. Sehemu ya manufaa haya ya ziada ni hili jambo letu la leo la Go na NMB Fantasy League. Ligi hii yetu ilianza mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2021, ikienda sambamba na ligi kuu ya Uingereza. Washiriki zaidi ya 2000 walishiriki na tumepata washindi 30 ambao tulikuwa tunapata kila wiki na kila mwezi. Zawadi zetu zilianzia shilingi 50,000 na hii leo tutatoa zawadi mpaka ya milioni 2. Yote haya ni njia mbalimbali za kumletea na kumsogeza kijana karibu na benki yake ya NMB.
Niliona kupitia mitandao ya kijamii about Go NMB Fantasy League, so nika join. So ilikuwa ni game week 30, I remember, kwa tunaocheza cheza sana fantasy. Ilikuwa ni game week kama ina game nne tu. Yeah, ilikuwa na game week kama nne tu, kwa hiyo nika play cards zangu vizuri. Wanashinda wachezaji wa fantasy wanafahamu. Nikacheza card moja inaitwa free hit. Then nilikuwa na my friends tu, I'm a university student. Yeah, tumekaa hostel nikacheza cards zangu, then nakumbuka like siku na scroll through Instagram nikapata feed ya Go na NMB kwamba mshindi wa game week 30 ametangazwa, na yeah, there was my name, so akaniambia ni wa DM, nikawa DM, nikawatumia credentials and yeah, nilipokea zawadi yangu.